Hayo ni kwamba mabaki ya maiti ya mwanamume mmoja aliyeaga dunia miaka 50 iliyopita yamefukuliwa mjini Mombasa kwa kile familia inasema kuwa kuridhia ombi la aliyekuwa mkewe marehemu kutaka kaburi lake kuwa nyumbani kwao.
Na ibada maalum iliweza kuandaliwa Mombasa, huku mabaki yao yakitarajiwa kuzikwa anakotaka mkewe. Francis Mtalaki alikuwepo na akashuhudia tukio hili la kihistoria.
Hii ndio imekuwa sehemu alikozikwa marehemu Charles Kyalo Mitau, sehemu ambayo kwa kufukuliwa kwake ni kuweza kutimiza matakwa ya aliyekuwa mkewe Loise Mukai.
When we visited the grave last, she said that she was not comfortable. We went home. So early last year, our mother requested that we have his remains removed.
Upeleke nyumbani kwa boma lake ambapo mke wake ambaye yuko anatarajia kufurahi kuona mabaki ya bwanake akiletwe nyumbani kwa boma ambayo alijenga.
Kyalo alikuwa akiishi na familia yake Mombasa alipokuwa mwanajeshi. Alifariki mwaka 1969 na kuzikwa kwenye maziara hayo ya Manyimbo mtaani Chuda.
Mwanzo ilikuwa ni jambo ngumu sana. Mama aliposema hilo jambo nilifikiria zaidi, je, itakuwaje? Nitaweza kutoa mwili wa babangu nimpeleke?
Emotionally it has affected us, time, and also coming here to see your father's remains being removed, it wasn't so easy for us.
Na hii leo licha ya uamuzi huo kuwa mzito kwa wanawe ambao wakati huo walikuwa wadogo, iliwalazimu kutenda lisilobudi angalau kumridhisha mama yao. Pengine ndio ikawalazimu kuamua kutoa mabaki yake kutoka kaburini alikozikwa marehemu na kuyapeleka hospitali ya Pandya, lakini hayo hayakuishia hapa. Hii leo walijumuika pamoja na marafiki katika kanisa la ACK Mombasa Memorial Cathedral kwa ibada maalum, huku picha ya marehemu na maua yakiwa ndio ishara ya kumbukizi zao. Kukamilika kwa ibada ya pili kunafungua ukurasa kwa mabaki kusafirishwa hadi kaunti ya Kitui, lakini je, yanaendana na matakwa ya marehemu?
Do you know my father is not there. He never made any wish to be buried in a cemetery. Because when he died, he had a home. The same home we are taking him. A home he treasured so much.
Kwa sasa safari ya mabaki ya Kyalo yataelekezwa Kitui ambako yatazikwa, angalau kumridhisha Mama Loise kuzima nyongo yake iliyomkera kwa miongo yote mitano aliyomkosa aliyekuwa mpenzi wake. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.
Imeweza kutimiziwa kile ambacho nafsi yake ilikuwa inataka, kwamba atoke akazikwe katika boma la nyumba yake.
Semi kitu.